Amen. Ndio maana nakwambia tujisimamie. Wa baba, mnapoteza heshima Mungu aliwapa. Na kama Mungu alikupa heshima, iangalie. Akamfanya wewe kuwa mwanamke, akakufanya wewe kuwa mwanaume. Kwa uzembe wako na kupenda uzinzi. Biblia inatamka maneno mazuri. Wamama mkachanganyikiwa na mapambo, mkachanganyikiwa na misuko isiyokuwa na akili, mkachanganyikiwa na kuvala mubaya tu. Lakini Mungu hakosi mtu. Mnanielewa? Mungu atusaidie. Tuinuke katika huduma za kimungu. Mimi maisha yangu singehubiri. Nilizaliwa nikaanza imba. Nilijazwa na Roho Mtakatifu nilikuwa na miaka 8. Nikajazwa Roho Mtakatifu. Nilipojazwa hakuna naye nituma, si mama yangu, mimi mwenyewe. Kafikisha miaka 10. Kakuwa naenda kufuata na mimi mafundisho ya ubatizo. Walikuwa wanafuata mwaka mzima. Kwa nafuata. Mwaka inafika watabatiza Christmas. Christmas na mimi nasikiliza kama na mimi wamenichagua. Na kiasi sema tumemwacha yule angali mtoto. Nikienda nyumbani nalia tu wameniacha nisibatizwe. Nalia mtoto wa miaka 10. Nikafikisha 12, niko naendelea tu. Wananiacha ni mwaka ingine mwaka tu naanzisha. Siku ya ubatizo na kwa siku fulani nakuwa naamkia asubuhi. Nafuata ingine mwaka wananiacha ningali mdogo. Nalia. Hapo wamebatizwa na mimi naanzisha tena ingine mwingine mwaka. Mpaka wakasema tumbatize tu. Nikabatizwa nilikuwa na miaka 12. Au natafuta kitu kwa nguvu. Kipata kibali, kitaka kukubaliwa na Mungu, pambana upate kitu. Nilipofanya vile nikaona watu wanaimba. Nikienda kwa yani, nilikuwa na miaka 12, naangalia namna wanaimba. Nikaanza kuwa nashika nyimbo haraka. Wakifundisha nyimbo, mimi nishabana. Juu kwetu kule sisi hatuimbi mtuchomeke kwenye vyombo, tushaenda kwanza jipanga tukaimba tukaingiza, tunaimba live. Nyimbo yote kichwani live. Mwalimu ashamaliza kufundisha, mimi nishasikiliza. Akisema nani mwenye amebana aanze imba, mimi natia mkono. Naanza imba, naanza gonga. Sema huyu amebana. Mwache huyu agongee Jumapili. Nikianza ikifika Jumapili, Jumamosi nitagonga Jumapili. Naanza kuomba Mungu, saidie nigonge vizuri. Nisaidie Mungu. Nalia. Nikifika kanisani, mpe huyo tu atagonga, ananipa mic. Nikipata mic, sitaangalia watu. Naanza waza mbinguni. Naanza waza paradiso. Na sijaifika na sijaionaka, naanza waza wa malaika. Naimba na sauti yangu niko nawaza mbingu. Namna niko naimba vile watu wanaanza lia. Na mimi naanza lia na niko nagonga nyimbo. Watu wakitoka, katoto kanaimba vizuri kweli. Kanaimba vizuri. Kumbe mimi peke niko najitafuta. Amen. Kila kitu nakitafuta wewe mwenyewe. Mbele uje ukubaliwe, tafuta kwanza wewe mwenyewe. Nikawa mwimbaji mzuri. Kuwa mwimbaji mzuri, watu wakasema huyu anaimba. Tukienda kwenye mikutano, huku naona hawagi na mikutano. Sisi nchi ya Kongo tunakuwa na mikutano. Wanaweza kusanya kwaya 5, 6 zitaimba pamoja. Kila kwaya itaimba yake nyimbo. Na kila kwaya ijitahidi imbe vizuri. Maki mnaenda mnafunga mnaomba, au nao wanafunga wanaomba, mgongaji wenu mnamuombea. Mimi ndaenda gonga nyimbo, naenda nalia, Mungu nisaidie nikaimbe vizuri. Nisaidie Mungu. Bakianza kuandaa nyimbo. Unasikia sema tunaandaa nyimbo. Jina la Bwana libarikiwe. Bakianza kuandaa nyimbo. Kwa fulani inaimba, kwa fulani inaimba. Bakisema yetu nishaanza wazi. Mungu nisaidie, niimbe vizuri. Mungu nisaidie, niimbe vizuri. Nikianza omba Mungu anisaidie. Tukisimama naanza imba. Nikianza imba zile kwaya zote mimi ndio naimba vizuri. Wanaanza piga simu. Wanaanza nitafuta. Hapakuwa napiga simu. Ilikuwa vijijini. Wanaanza kuuliza mwenyekiti wa kwaya, kale katoto kaliimba vizuri. Kako wapi? Bana wauliza kanini? Mwingine kiongozi anasema tuna kijana wetu anatafuta mchumba. Inabidi awe kale kamilikieni. Nao viongozi wanasema hapana, Kweli ninyi ndio mtakuwa mnaimba vizuri. Sisi hatumpani. Ndio maana nilikuja kuolewa na mvulana wa kanisani. Huyo huyo mwimbaji wetu. Kumbe huyo mwimbaji wetu aliyenioa si wangu. Mimi haiko namba yangu. Mimi wa Airtel naenda olewa na Vodacom. Nikapotea nayo. Amen. Nikafanya nini? Nikapotea nayo. Ukipiga halo inakwambia huna salio. Mungu atusaidie. Nikaenda olewa na namba yenyewe haiko yangu. Wa 30 anabeba namba ya 40. Basi nikasema hapa nimekoma. Ndio hiyo kuimba, waimbaji hawataki nitoke kwenye kwaya. Wanataka niolewe mule mule kwa sababu ya sauti. Wengine wavulana wanasema tukioa kale hata ni kadogo kale kabongai kama kaile kwaya haitatushinda tena. So wa viongozi nao katika kwaya mko wavulana. Haiko sawa wavulana wa kisasa hao mnaona wanavimba vimba tu matumbo na urefu wa bure. Sisi walikuwa wameangalia vipaji. Wanaangalia huyu akitoka kanisa litakuwaje. Huko nakuta kwenye kwaya kuko wadada. Wanalia na kulia, tena warembo weupe. Unawazania mdada ni kama ni mzungu. Lakini mtu anamwacha anaenda wao dada mwingine mpagani wa barabarani. Mtu asiyeokoka. Kijana anakuambia namuokoa tu, utamuokoa wewe? Ataokoka, ataokoka. Wewe unajua ataokoka. Mungu atubariki. Amen. Naongelelea kutafuta kibali mbele za Mungu. Na Mungu atakupa. Wewe mwenyewe unapambana. Sasa nikwambie siri. Si nilikuwa nimeishi jijini. Nilikuwa vijijini. Huko kwenye nilikuwa ni vijijini. Huko ndio kwenye nimeolewa na namba yenyewe haiko ya kwangu. Na usiseme kama ameijua je, Mungu aliniambiaga. Unaolewa na namba haiko yako. Ukifika kule watakupa uchawi. Ukikataa kuchawika watakuloga. Ndio maana niko na kidonda. Mama yake ya huyu kijana ni wa kanisani, ni Mkristo, lakini Mkristo mchawi. Sasa akawa kanisani, mimi nikigonga nyimbo ameniangalia vizuri. Mimi napoimba na waumiza wale wachawi wa kanisani. Ndio maana nilikwambia juzi, kanisani mko mbuzi na mko kondoo. Unaweza kuongea maneno, mbuzi yeye anayabeba vibaya, kondoo yeye anasikia viko vizuri. Lakini mbuzi anaenda ambia kondoo, eh bwana, umesikia matangazo ya mchungaji? Amie mchungaji simtakaki. Sasa wewe mbuzi, wewe kondoo unamwambia, ah, mbona mimi sijasikia kama ameongea vibaya? Mbona mimi nisikia kama ameongea vizuri tu? Asema, ah, wewe tu ni rafiki yako. Lakini juu yeye ni mbuzi, nimemuingia vibaya. Hakuna siku kondoo na mbuzi vitaelewana. Tunaelewana? Amen. Mbuzi haikuwaki na samehe. Kondoo hata unaikwaza je, itasamehe tu. Hata kwenye ndoa kama mume wako ni mbuzi, asamehe. Na kama unajua hasamehe, unakuta unasema hii ni mbuzi. Mimi niache tu hii mbuzi kae kimbuzi chake na mimi kikondoo nikae kikondoo changu. Juu Biblia inasema parapanda italia, mmoja atwaliwa na mwingine ataachwa. Atakayeachwa ni nani? Atakayeenda ni nini? We ni kondoo, kana kuna ukondoo wako, usiwe na mjibu mbuzi mambo mabaya. Na hata kwenye mwanamke mkaidi mkali, Biblia inakwambia hivi, kuliko kuishi na mwanamke mkaidi, bora ukakaa wapi? Ukakaa ukae huko, uache huyo mwanamke mkaidi chini. Ndio Biblia hiyo, lakini wanaume hawakuwa wanaelewa. Mungu atubariki. Ule mwanamke akawa ananiangalia, mimi sina habari. Huyo kijana aliyenioa tunaimba kwaya, tuseme kama vile huyu unaimba kwaya baba, vile huyu anaimba kwaya. Tulikuwa tunakaa, mimi nakaa hapa, mwingine anakaa hapa, hawa wavulana wanakaa nyuma, anayekaa mimi nakaa mbele, kijana anakaa nyuma, mwingine binti anakaa isa vile dada. Huyu hapa huyu Huyo. Unaona kisi uko mrembo. Hivyo hivyo na sio dada alikuwa mrembo. Hivyo hivyo. Huyo dada alikuwa mrembo usikie. Huyo dada anapenda, huyo mwanaume anapenda huyo. Mimi nakaa huku wakija kanisani wanabebana, siwapendi. Tunawaona mchana kutwa, tunawaona wanapendana. Tunasema ah, fulani kaolewa na fulani. Watu wote wanajua. Mimi nikaja kushangaa nakwambia jaribu la kukutana na mwanaume nakaa. Nakaa nyumbani. Hapana, wananikuta kwa yani nyumbani. Naona wana nyumbani natoka kwa mama.